Ticha, kama ulivyonielekeza, nishapata sare kama hizi hapa na leo nimekuja. Sasa sijui tunaanza saa ngapi?
Daftari umeandaa?
Ah, daftari hazina shida, hazina shida teacher.
Hakikisha madaftari matano.
Ndio.
Ila utakuwa unakuja mapema, maana muda usiku mimi nitakuwa na kazi zangu zingine. Wewe unakuja mapema kuanzia saa 11 hivi au saa 12 ndio utakuwa unakuja.
Sawa sawa. Sawa sawa teacher.
Umesikia?
Nakuelewa, nakuelewa teacher.
Uwe basi unakuja. Uwe unakuja mapema sasa. Mbona kama sikuelewi mwanafunzi wangu?
Na hamu
Eh? Una?
ya kusoma.
Mume wangu.
Dada samani. Dada, ni mume wako?
Dadangu.
My lord, I wonder.
Ni mume wangu na ameniaga anaenda kazini.
Mbona kanifuata?
Lakini nashangaa bosi wake alinipigia simu akasema wamepewa likizo ya wiki hizi. Na nguo za shule mume wangu umeshashona.
Amenifuata, ameniomba nimfundishage tuisheni, anataka aende akafanye mtihani wa mwisho. Ndio nikamwambia tuisheni bila uniform haiwezekani, kwa hiyo kashona uniform.
Tuition mtihani wa mwisho huyu. Huyu anafanya kazi benki, tuition ya nini mamangu?
Ndio kaniomba hivyo kaka.
Umalaya huyu.
Ewe kaka, ndo staili mnayojia nazo sasa hivi hizo.
Huyu alikuwa anakutaka.
Wewe una aibu kakaangu. Ah, kumbe ni mkubwa, nilijua mwanafunzi.
Babangu. Kwa hiyo wewe unanichukuliaje mimi baba? Unanichukuliaje mimi? Eti unanichukuliaje?
Mke wangu. Kama mke wangu eh.
Twende.
Mke wangu.
Kasongo yeye mobali na nga.